Bwana ni mwema na wakati wote. Katika kitabu cha Mithali 20 na lile fungu la 29, nitasoma katika kitabu cha Mithali 20 na lile fungu la 19. Biblia yangu inasema, fahari ya vijana ni nguvu zao, na uzuri wa wazee ni kichwa chenye mvi. Lakini pia katika Mithali 16 na lile fungu la 31 linasema, kichwa chenye mvi ni taji ya utukufu, kama kikionekana katika njia ya haki. Vijana, vijana,
Wajibika kuliko kawaida.
nasema moja tu, vijana,
Wajibika kuliko
vijana kuwajibika kuliko kawaida. Lakini miaka ile, wakati enzi zangu niko mdogo, maana kila mtu ana enzi yake, nilikuwa nikisikia salamu ikisema, wakisema vijana, wanasema nguvu ya kanisa. Vijana,
nguvu ya kanisa.
vijana,
Nguvu ya kanisa.
vijana wamepoa kweli. Lakini nilisikia wakisema wazee washauri wa kanisa, wazee.
Shauri wa kanisa.
Ndio maana tumepita katika hivi vitabu vya Mithali 20 na fungu la 29, nakwambia kwamba uzuri wa kijana ni nguvu, na kichwa chenye mvi ni hekima, kama ikionekana kutenda haki. Basi niwakaribishe katika somo la siku ya leo. Nilikuwa kule ndani nikisikia mratibu wa muda akisema mwisho kama ikienda sana isifike saa 6:30. Tajitahidi kadri ya Roho Mungu atakavyoniongoza. Bwana ni mwema wakati wote. Kichwa cha somo kinasema muache akalie hicho kiti, na nitasimama katika kitabu cha Luka 20 na Luka 4 na fungu la 16 hadi 21. Neno la Bwana linasema, akaenda zake Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome, akapewa chuo cha nabii Isaya. Akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kwa kuwahubiri maskini habari njema. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Tuombe. Baba, umeniweka kusimama mbele za watumishi wako. Mimi ni mwana wako na wanaosikiliza ni wana wako, na neno hili ni neno lako. Tunaomba likaweze kutusaidia katika maisha yetu, takayosikia katika masikio yetu ikatendee kazi na kutufikisha katika ufalme wa mbinguni. Ndivyo tunavyoomba katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Wana wa Israeli kuna wakati walipitia kipindi kigumu sana. Walipitia mateso, walipitia kutekwa nyara na mataifa mbalimbali. Walitekwa na Washuru, baadaye wakachukuliwa utumwani Babeli. Lakini bado pamoja na hayo walitawaliwa na Warumi. Walipokuwa katika nchi ya ugeni, wana wa Israeli hawakuwa na muda wa kuongea na Mungu, hawakuwa na muda wa kupata hata nafasi ya kusemezana. Na kilichofanyika katika Hicho kipindi wako utumwani, walikuwa wakipata muda au upenyo kidogo na wanakutana kwa ajili ya kunena na Mungu wao. Na walifanya hivyo kwa sababu walimwasi Mungu na Mungu aliwaacha wawe katika utumwa. Lakini walipokuwa katika hali ya utumwa, walikuwa wakijaribu kwa namna moja ama nyingine iwezekanavyo kukutana ili watiane faraja. Na faraja iliyokuwapo ni kwa ajili ya nani atakuja wachukue kule utumwani, awatoe katika hali ya utumwa na warejeshe katika hali ya huru. Ndio walikaa kule wakaanzisha masinagogi. Sinagogi kwa Kiyunani inaitwa synagogues, na maana yake ni kwamba walianzisha makundi ya watu kumi kumi. Lengo lao lilikuwa ni kutiana faraja. Ndio maana kusoma hata katika Zaburi nakwambia tutauimbaje wimbo huu katika nchi ya ugeni, ya kwamba ilikuwa ni kazi sana kupata kusemezana neno la Mungu, lakini walitengeneza mazingira yale kuanzisha masinagogi watu kumi kumi kwa ajili ya kutiana faraja ya kwamba nani atakuja awatoe katika utumwa na aweke huru nani. Na ndiyo muda unaenda wanakwenda wakiwa katika hiyo hali. Ndio maana hata katika liturujia yetu ya kanisa letu hivi vikundi vya kugawana watu 8, watu 6, si kwamba walikaa tu watu wakatunga. Ilianzia mbali sana kwa ajili ya kujifunza ukuu wake. Ukianzia Malaki hadi Yesu kuzaliwa, neno la Mungu walikuwepo kabisa. Hakuna nabii yeyote aliyejifunua kwa wana wa Israeli kwa ajili ya kuwapa maono. Walikwenda patakatifu kufanya ibada, lakini moshi ule ulikuwa ukitoka hata ufiki mbinguni, kwa sababu tayari Mungu amewaacha. Ni miaka ambayo 300, wengi wanasema ni 400, miaka 392 ambapo neno la Mungu walikuwepo kabisa kwa wana wa Israeli. Hata nabii yeyote hakujitokeza kwa ajili ya kuwafunulia makuu ya Mungu. Ndio maana kipindi hicho walikuwepo wasomi waliojua unabii wa Mika, wa Amosi 8:11 kwamba kutatokea njaa, na sio njaa ya kukosa chakula, bali njaa ya kulikosa neno la Mungu. Walipokuwa katika huo utumwa hadi ikaenda, waliibuka watu wakijiita wao ni Masihi. Lengo la wana wa Israeli kukaa kule na kutengeneza masinagogi, makundi ya watu kadhaa kadhaa, ilikuwa ni kutiana faraja ya kwamba Masihi aje awaokoe, awatoe katika hali ya utumwa. Walipokuwa kule, watu wengi walijitokeza. Ukisoma historia, kuna watu walijitokeza kusema wao ni Masihi. Watu wanachukua jeshi, anaenda porini, anatreni ili aje awakomboe wana wa Israeli. Lakini haikuwa hivyo. Ikafika muda, ikabidi wasomi ambao ni wasomi na ni walimu wa dini, alikuwepo Gamalieli, ikabidi akutane na Elieli na Shamaeli waweke sifa au alama ambazo Masihi akija atazifanya kwazo. Wakakubaliana kwamba yamekuwepo matukio mengi sana, wamekuja watu wengi sana kujiita kwamba wao ni Masihi, lakini sifa zile za Masihi mbona zipo? Wakawa wameketi kutoka chuo cha Gamalieli ambaye alikuwa ni mwalimu wa nabii kule Shilo, alikuwepo Elieli pamoja na Shamaeli na wengine wasomi wakakaa, wakasema sasa tunaweka ishara ambazo Masihi akija akizitenda hizi, yeye ndiye atakuwa ni Masihi. Ndiyo wakakubaliana, wakasema Masihi akija, wakaweka sifa kuu mbili au ishara kuu mbili kuu. Ishara ya kwanza kwamba ilikuwa ni ishara ya kisiasa. Katika ishara ya kisiasa atazaliwa katika ukoo wa Daudi, ukoo wa kitajiri, na atazaliwa Bethlehemu. Lakini pia atakuwa na jeshi lake, na baada ya kuwa na jeshi lake atakuja Yerusalemu. Atakuja Yerusalemu. Akija Yerusalemu atapitia lango la mashariki. Ndiyo Yesu akazaliwa.
Alipozaliwa, mamajusi wakaenda Yerusalemu. Herode akapata taarifa zao, kaambia kulikoni, ambieni habari hiyo nyota. Wakasema mbona ilitabiriwa toka zamani? Herode akaita makuhani na Mafarisayo, akasema, je, ni kweli amezaliwa mfalme wa Yerusalemu? Ndiyo. Akamwambia, mbona imeandikwa? Mbona imeandikwa katika kitabu cha Mika 5:2 kwamba katika Bethlehemu Efrata atazaliwa mtoto? Ndiyo, mbona tayari imeshatimia. Herode akatuma majusi, nendeni Bethlehem mkaulize ni kweli. Wakaenda, lakini walipofika kule malaika wa Mungu akamwambia ni kweli, lakini mnaporudi msirudi kwa njia hii. Ndiyo, hiyo ikawa imepita. Herode akachanganyikiwa, akasema sasa hapa kazi moja ni kuua mtoto wa kiume kila familia. Yesu wakampeleka Misri. Wakaja. Alipozaliwa amekuwa Yesu amekuwa anatembea, anatembea. Wayahudi wanaamini sasa kwamba ndiyo Masihi anakuja kuwakomboa katika hali ya utumwa. Na ukombozi wanaofikiria wao si kama wanaofikiria mimi na wewe. Wao walifikiria kwamba atakapokuja yule Masihi awatoe katika hali ya utumwa, utumwa wa kuteswa na Warumi. Lakini sisi tuna huru, tuna ukombozi wa kukombolewa kutoka katika dhambi. Wao waliwaza hivyo kwamba atakapokuja Masihi atawakomboa kutoka katika hali ya utumwa. Yesu amekuwa anapita pita kule, akaanza kuchukua wanafunzi. Akamchukua Mathayo mtoza ushuru, Petro mvuvi na wengine wengine wote. Watu wakashangaa, mbona mtu huyu tulijua ni Masihi, lakini anachukua kokozi. Siku moja ameketi katika mlima wa Mizeituni, na wao wategemea kwamba ataenda porini kwenda kuwafundisha nguvu za kivita waje wawatoe katika hali ya utumwa. Lakini yeye akaenda katika mlima wa Mizeituni, mafundisho ya Masihi ambaye walikuwa wakimpima. Wakaenda wakasikiliza Mafarisayo, je, ndio yeye kweli Masihi? Mafundisho yake pale mlimani, heri wenye moyo safi ndio atakaomuona Mungu. Adai kupiga shavu la kushoto mgeuzie na la kulia. Wakasema hapa hamna Masihi hapa. Masihi anakwambia heri wenye moyo safi, adui akikupiga shavu kofi shavu la kushoto mgeuzie na kulia. Hapana. Wakaenda hapo wakakataa wao. Yesu akawatuma wanafunzi wake akawaambia, nendeni katika kile kijiji mletee punda na mwana punda. Hizo ishara zote zinafanyika, lakini wao bado wamesimama katika ile misingi ya kuokolewa katika hali ya utumwa. Yesu akaja amepanda punda na mwana punda, anaingia Yerusalemu. Yerusalemu anaingilia katika lango la mashariki. Watu wanaimba, watoto wanaimba, wanaimba wanafurahi kwamba Masihi. Mafarisayo waliposikia hizo habari wakaenda kumuuliza, mbona watu hawa wanaimba Hosana, Hosana mwana wa Daudi, tena heri yeye ajaye kwa jina la Bwana, kama ilivyoandikwa kitabu cha Zaburi ya 118. Heri yeye ajaye kwa jina la Bwana, mbona wanaimba? Yesu akasema, akamwambia, kama ninyi hamtaimba, mawe haya yatapiga kelele. Leo nawashuhudieni ya kwamba Wayahudi walimkataa, lakini mimi na wewe ni mawe. Kwa Kiebrania mawe walimaanisha, maana Waebrania walikuwa wana maneno mengi sana, maneno mengi sana katika sentensi unakuta wana maana nyingi sana. Mawe yale yalimaanisha watu wa mataifa. Yesu anawaambia kama ninyi ambao nimekuja kwenu hamtanikubali, basi mawe haya yatapiga kelele. Mimi na wewe leo tunamshuhudia Yesu Kristo ambaye tulikuwa mawe. Haleluya. Ndio kaingia akasema, mbona amezaliwa Bethlehemu ya kisiasa hiyo? Mbona amepanda punda mwanapunda? Amezaliwa katika ukoo wa Daudi, lakini kigezo cha utajiri hamna, amezaliwa kwenye hori la ng'ombe. Hapana, huyo sio Masihi. Wakakataa katika hilo. Wakaenda sifa ya pili ambayo ni ishara nyingine ya kiroho.
Leo Wayahudi waliamini ya kwamba unapomtoa pepo, ibada ya kutoa mapepo, mpaka uliulize mtu yule mwenye mapepo akiingiwa na pepo unamuuliza, unauliza mapepo, wewe ni nani? Manake waliita exorcism theology, ibada ya utoaji ya mapepo. Na walichokiamini wao kwamba mtu atakayekuja akatoa pepo ambalo ni bubu, basi yule ni Masihi. Ndio tunaona Yesu akiwa kando ya Gerasi, anakuja mtu mwenye mapepo. Yesu akauliza, ninyi ni nani? Manake ndio ilikuwa desturi ya kwamba unapotaka kutoa pepo mpaka uliulize lilipotoka na ulitoe lirudi kule. Yale mapepo yakasema sisi ni legioni. Lakini kabla Yesu hajatoa yakamuomba, tunaomba uturuhusu tuingie wale nguruwe. Hivyo basi wao waliamini hicho kwamba mtu mwenye pepo bubu hawezi kuondolewa na mtu yeyote isipokuwa ni Masihi, isipokuwa ni Masihi. Wakaenda. Naomba tufungue Biblia katika kitabu cha Mathayo 9. Mathayo 9. Wakamleta mtu mwenye pepo, bubu. Yaani ana sifa mbili. Kwanza ana pepo, kwanza ni bubu, lakini ni pepo bubu. Wao waliamini kwamba mtu akiwa na pepo bubu hawezi kuponywa na mtu yeyote isipokuwa ni Masihi. Wakawa walikuwa wameweka ishara hiyo kwamba atakapotokea tu huyo mtu basi ni Masihi. Tusome katika kitabu cha Mathayo 9 lile fungu la 30 hadi 32. Aliyepata asome.
Sema, macho yao yakafumbuka, naye Yesu akawaagiza kwa nguvu akisema, angalieni hata mtu mmoja asijue.
Ndio. Ndio. Ndio.
31 nasema, lakini wakatoka wakaeneza habari zake katika nchi ile yote.
Ndio. Ndio.
32 Hata hao walipokuwa wakitoka, tazama, walimletea mtu bubu mwenye pepo, na pepo walipotolewa, yule bubu alinena.
Ndio. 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 Ndio.
Makutano wakastaajabu, wakasema, haijaonekana hivi katika Israeli wowote.
Asante. Asante. Kwamba anakuja mtu mwenye pepo. Pepo kwanza ni bubu, cha pili ana pepo. Wakamleta kwa Yesu. Alipomleta kwa Yesu, Yesu akamwondoa. Biblia yangu inasema wale wakastajabu na wakakiri ya kwamba haijawahi kutokea hivi kwa muda wowote katika Israeli. Kwa nini haijawahi kutokea vile? Ya kwamba mtu yeyote mwenye pepo au bubu kupona, lakini Yesu alimponya. Hiyo ishara akapiga. Lakini bado hao Mafarisayo bado sasa, hivi ndio yule kweli Masihi tunayemtegemea? Hapana. Akaenda. Na sifa nyingine au ishara nyingine waliweka kwamba mtu aliyezaliwa kipofu kupona ilikuwa ni kazi sana. Ilikuwa ni kazi sana kupona. Wakasema atakayetokea akamponya mtu aliyezaliwa kipofu. Kuna kupata upofu katika hali ya ukubwa, lakini pia kupata upofu uliozaliwa nao. Wakasema mtu atakaye yeyote atakayetokea akamponya mtu aliyezaliwa kipofu, yumkini huyo ni Masihi. Katika Yohana 9 kianzia fungu la kwanza, japo tutasoma kulingana na muda. Yesu anafanya uponyaji kwa namna moja ama nyingine. Wanakutana na mtu ambaye ni kipofu tangu kuzaliwa. Wanafunzi wake wanamuuliza, kati ya yeye na huyu nani aliyetenda dhambi? Yesu anawaambia, Wazazi wake wala yeye hakutenda dhambi, ila hii ni kazi ya Mungu ili jina lake lidhihirishwe. Mafarisayo wapo karibu wakifuatilia kinachoendelea. Yule mtu akutana na Yesu, ndiye anataka kuona. Yesu akachukua udongo, akatema mate kwenye udongo, akampaka, akamwambia nenda kaoge, kanawe katika birika la Siloamu, maana yake aliyetumwa. Akapona. Na alivyopona moja kwa moja yeye alikwenda nyumbani. Moja kwa moja alikwenda nyumbani, habari zile zikaenea. Mafarisayo wakapata taarifa kwamba kuna mtu kamponya mtu aliyezaliwa kipofu. Akasema hamna, haiwezekani. Wakaenda nyumbani. Kufika wakakuta wazazi wake. Kusoma kile kisa vizuri hapo kuanzia Yohana 9 ile fungu la kwanza utaelewa. Hatuwezi kusoma yote. Wakaenda kwao yule kijana, wakakuta wazazi wake. Nyinyi ndio kijana wa wale yule, nyinyi ndio wazazi wa yule kijana, ndio. Amepona upofu? Akamwambia ndio. Nani aliyemponya? Sisi hatujui, labda tumuite, yuko kule nyuma. Yule anamuita anakuja. Tuambie, wewe nani aliyekuponya? Ndio mimi nabii. Kafanyaje? Katema mate chini, kanipakaa tope, kasema nikanawe katika birika la Siloamu. Unamwamini? Kasema ndio. Kwa nini simwamini? Maana ametenda hivyo. Kasema hapana, mtu huyo akutoka kwa Mungu. Yeye akamwambia mimi haijalishi kama ametoka kwa Mungu au hajatoka kwa Mungu, mtajua wenyewe. Mtajua wenyewe. Wakaendelea na mjadala. Waliomsumbua sana, akawaambia au na ninyi mnataka kuona? Ni vipofu mnataka kuona? Wale Mafarisayo wakasema hapa hamna. Tusome sasa katika ile Yohana fungu la 9, fungu la 9, Yohana 9 fungu la 45.
Haipo.
Haipo. Fungu la 32. Fungu la 32 tusome. Yohana 9 fungu la 32 kwamba baada ya kuponywa wao wanasemaje?
Nasema, tokea hapo haikusikiwa ya kuwa mtu ameyafungua macho ya kipofu ambaye alizaliwa hali hiyo.
Ndio. Na kwamba tangia pale mpaka leo hadi Yesu anarudi haitatokea mtu amemponya mtu aliyezaliwa kipofu. Utaniuliza swali, kwa nini Bartimayo alipona? Bartimayo hakuzaliwa kipofu, ila alizaliwa yuko na hali ya kawaida katika maisha yake ya kila siku akapata upofu. Na ndio maana kusoma vizuri Biblia yako, Yesu anamwambia Bartimayo, anamwambia Yesu kwamba nataka kuona tena. Maana alimuuliza nikufanyie nini? Akasema nataka kuona tena. Maana yake alikuwa anaona, lakini kwa mtu aliyezaliwa ni kipofu ilikuwa ni ngumu sana kuweza kupona. Ishara ile akapiga. Ukisoma chini pale, wakaenda wanasema, mtu huyu mbona mambo yanakuwa mengi? Mbona zile ishara zilizoziweka anazifanya? Bado hawajaamini kwamba ndiye Masihi amekuja kwao. Bado wana mashaka na maswali katika maisha yao. Bado wanamtafakari, kweli ndio Masihi? Akasema hapana. Tunaenda katika sababu nyingine au ishara nyingine. Katika Uyahudi waliamini kwamba mtu akifa na akamaliza siku 3 au masaa 72 hakuna mtu wa kumfufua. Katika Yohana 11 Yesu analetewa taarifa na Mariamu ya kwamba ndugu yako hawezi. Ni kwa nini Mariamu anampelekea Yesu zile taarifa? Maisha ya Yesu Kristo wakati yuko mtoto mdogo pale nyumbani, na alikuwepo na ndugu zake, ya kwamba kabla ya Yusufu kumposa Mariamu alikuwepo na watoto na alikuwa ameoa na mke wake akafariki. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa katika ile familia ya Yusufu, Kuna maisha fulani ya hali ya kibinadamu alikuwa anapitia. Kwa hiyo akawa na rafiki yake ambaye ni Lazaro. Yesu alichukua muda mwingi sana kukaa kwa kina Lazaro. Lazaro alikuwa na rafiki yake wa karibu sana, anakaa kule hata siku tatu, hasira zikiisha kwa namna moja au nyingine katika hali ya binadamu, arudi nyumbani. Anapokuwa amekwazana ndugu zake, anaenda kule kwa Lazaro. Ndio maana anapougua Lazaro anapelekewa taarifa kwenda kumponya akiwa bado anaumwa. Yesu anapata taarifa, lakini anawaambia wanafunzi wake, hapana, kule tusiende, twende kwanza Galilaya. Soma vizuri hapo Yohana 11 utapata hizo habari. Twende kwanza Galilaya. Wanafunzi wakamwambia sasa twende kule, tunataka kupigwa mawe. Wakawa wameenda. Lakini Biblia inasema baada ya siku 4 Yesu akaja. Baada ya siku 4 Yesu anakwenda sasa kwao Martha. Alipokwenda akakuta Martha akaenda kumlaki. Aliposikia kwamba Yesu anakuja, yuko njiani, akaenda akafika akamlaki, akamwambia, Bwana wangu, ungekuwepo hapa kaka yangu asingefariki. Lakini Yesu akamwambia hajafa bali amelala. Na walikuwa wamekuja wale wapelelezi wakifuatilia habari zake Yesu Kristo kwamba je, tuone sasa leo atamfufua mtu aliyekufa amemaliza siku 4. Akaja, alipokuja akawakuta. Tena bahati nzuri walipomuona akija, akawachukua wale wale, akaambia sasa muitoe kaburi, muitoe kaburi. Yesu akaita akasema Lazaro wa Bethania. Maana angesema Lazaro, hata Lazaro akanyamaela angefufuka, ila akasema Lazaro toka nje, Lazaro wa Bethania toka nje, na akamfufua. Wakashikwa na butwaa. Sasa mbona hii haijawahi kutokea? Mtu aliyekufa na amemaliza siku 3, maana yake masaa 72. Leo siku ya nne. Na Yesu alifanya vile kwa makusudi, kwa sababu taarifa alizipata ya kwamba Lazaro hawezi, lakini aliwaambia wanafunzi wake ya kwamba twende kwanza Galilaya. Tusome katika kwamba wanasemaje katika Yohana 11 na lile fungu la 47.
Anasema, basi wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Ndio wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakakusanya baraza, tunafanya nini?
wakakusanya baraza, wakasema, tunafanya nini?
Bado nafuatilia tu.
Maana mtu huyu afanya ishara nyingi.
Mtu huyu afanya ishara nyingi, hiyo akapiga.
48.
Hapana, ishia hapo. Mtu huyu afanya ishara nyingi, pamoja na kwamba amekuja kwao, anafanya ishara zote zile, lakini bado hawakumwamini. Na hata leo Wayahudi wanaamini ya kwamba Masihi bado hajazaliwa. Tunaona ishara nyingine sasa ambayo ni ya mwisho. Ishara hii ni ya kuketi kwenye kiti. Walipoanzisha masinagogi katika Bethlehem waliweka viti na kila sinagogi, na viti hivyo vilikuwa na sura na chapa ya simba, lakini pia kuna fimbo ya chuma. Na waliamini ya kwamba mtu atakayekuja akaketi katika kile kiti ndiye Masihi. Na Wayahudi au kwanza Israeli walikuwa na tamaduni za kuwafundisha watoto wao kuanzisha magombo. Biblia hizi za karatasi zimekuja tu sasa hivi, wao walikuwa na magombo. Kwa mfano Mwanzo wanaweka hapa, na haya mafungu yamekuja tu kuboreshwa kwa miaka ya hivi karibuni. Lakini wao waliandika kwa sura, sura ya kwanza kama ni uumbaji, kisha sura ya pili. Kwa hiyo walikuwa na tamaduni za kifamilia wakiwa wanaita Shema Israel, maana yake sikiza na kutunza Israel. Maana yake unafundisha watoto kuyashika, hata kama ikitokea magombo yametolewa, magombo yamepotea, watoto wanakuwa wameshika. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 6 fungu la kwanza hadi 9 utapata hizo habari. Sitaki twende kule. Ndio. Kwa hiyo walikuwa na tamaduni ya kwamba familia labda ya Reuben, Sabato ya kwanza familia yako inachukua Mwanzo 1 labda hadi Mwanzo 7. Ni gombo imetulia hivi. Ukifika pale utachagua mtu wa kwenda kusoma, na akishasoma hawezi kuketi kwenye kile kiti. Unaona? Kwa hiyo familia ya Yusufu ilipewa kitabu cha Isaya, na katika kitabu cha Isaya Kuna sura mbili ambazo zilikuwa zimezuiliwa kusomwa. Sura hizo ni Isaya 53 na Isaya 61, wakiamini ya kwamba mtu yule atakayekuja kusoma hizo aya basi ndiye Masihi. Ikafika familia ya Yusufu zamani yake, Yesu akaenda Nazareti. Maana yake hata alipokuwa alikuwa na uwezo wa kutunza nini? Sabato. Lakini ilipofika hiyo zamu ya Yusufu, familia ya Yusufu, Yesu akaenda Nazareti na akaingia katika sinagogi. Alipoingia, mtumishi wa Mungu kama kawaida akamletea chuo hiki hapa, akafungua. Biblia yangu nikisoma inaniambia akatafuta, maana yake ilikuwa ni kwa makusudi, akatafuta mwenyewe mahali palipoandikwa. Mafarisayo mle ndani ya hekalu wanamwangalia, akatafuta katika Isaya 51. Kusoma Isaya 51 na haya maneno aliyosema Yesu ndio yako pale. Yesu Isaya 61 akasoma. Mafarisayo wanashangaa, wanasema mbona huyu mtu leo anasoma hiyo aya, wako pale wanashangaa, wanasema ehe, huyu sasa yule wa kupiga mawe, maana ameshavunja tamaduni na mila. Anasoma aya ambazo zimezuiliwa katika Biblia ni sura za Masihi. Katika fungu letu kuu, kweli muda unaenda, msamee kidogo, malizie, maana inabidi nitumie speed ya 4G japo sio kisa ni kirefu sana. Fungu letu kuu katika Luka 4 fungu la 16. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua kwa makusudi, akatafuta. Biblia inasema akatafuta mahali palipoandikwa. Kumbuka kwamba ni aya ambazo zimezuiliwa kusomwa, na atakayesoma hapo yumkini yeye ni Masihi. Akatafuta sehemu iliyoandikwa, Roho wa Bwana akijisonta, Roho wa Bwana yu juu yangu. Mafarisayo wanasema ehe, huyu leo na kupiga mawe. Wakaanza kutuma vijana, nendeni huko nje ya hekalu, nje ya lango, akitoka hapa ni kupiga mawe. Amesema hapo, akasoma akasema, kwa maana ametia mafuta kwa kuhubiri maskini habari njema. Haleluya. Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, Biblia yangu inasema akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Kwenye kuketi kuna ile alama koma na kituo, manake inafunga, inafuata sentensi inayoelezea kwa nini yale maneno yamefungwa. Alipoketi na watu wote waliokuwepo katika sinagogi wakamkazia macho, kwamba sasa ameketi kwenye kile kiti ambacho ni Masihi pekee atakayekuja ikalie, wakamkazia macho. Petro wakati amemkana Yesu, na Yesu akamwambia jogoo atawika mara tatu, na jogoo alipowika mara tatu alikuwa karibu, Yesu akamtazama. Waebrania wana matajiri wa maneno, akamtazama. Neno lililotumika pale kutazama, maana yake adiepo kutazama kwa huruma, alitazama kwa huruma. Lakini pia Yesu alipokuwa hekaluni akitazama namna anavyotoa sadaka yule mama mjane. Neno kutazama namna maana yake tumia si leo, maana yake kutazama kwa kuchunguza chunguza. Lakini hapa sasa, kwa nini walikazia macho? Kiswahili kwamba walimtazama kwa hasira, wakasema leo kwa sababu amekalia hiki kiti, leo anapigwa mawe. Kwa sababu yeye amejifanya ni Masihi, anapigwa mawe. Leo ni leo, hasira ikawaka, akamrudishia, anamrudishia, anamwambia wewe umerudishia chuo, leo ni zamu yako kupigwa mawe. Akaketi akawaambia, leo hii maneno haya Yametimia masikioni mwenu. Kwa nini nazungumzia hizi habari? Kwa namna moja ama nyingine tumekuwa tumekalia viti vingi sana ndani ya maisha yetu. Nimekalia kiti cha kusengenya, nimekalia kiti cha uongo, nimekalia kiti cha kugombanisha watu. Kiti changu nilichokalia si kizuri. Mchana wa leo nakutangazia kwamba mwachie Yesu akalie hicho kiti. Haleluya. Yesu mwachie aketi. Mwachie Yesu aketi katika hicho kiti. Anatuhitaji, anatuhitaji. Wayahudi walikataa kabisa zile habari. Ukisoma kwenda kule chini katika hiyo Luka utapata ya kwamba baada ya kuwa wameketi wakajawa na hasira, wakasema hata mawe tu haiwezi kumtosha. Wakamchukua nje ya lango, wakampeleka kwenye shimo kubwa, bora tu amdumbukize afe kule. Lakini Biblia yangu nikisoma anasema Yesu alipita katikati yao. Katika Ufunuo 3 na lile fungu la 20, naomba tusome huku tukihitimisha. Aliyepata some Ufunuo 3 fungu la 20.
Anasema, tazama nasimama mlangoni
Ndio Yesu anasema, tazama anasimama mlangoni nabisha.
nabisha. Mtu akiisikia sauti yangu
Mtu akisikia sauti yangu
na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye
na kufungua mlango, nitaingia kwake, naye atakula pamoja naye,
na yeye pamoja nami.
naye pamoja nami. Nikutie moyo ya kwamba Yesu anabisha katika milango yetu. Mtu anapobisha ukamkaribisha, umekaa, inabidi usimame mwachie Yesu Kristo kiti. Jitafakari katika maisha yako, nijitafakari katika maisha yangu kwamba kiti nilichokikalia ambacho kimekuwa kikwazo katika uhalisia wa Yesu Kristo ni kipi? Jitafakari, mwambie Yesu, naye yuko tayari kuketi katika hicho kiti. Naomba tusimame, tusimame tuombe. Baba yetu mwema mnayeketi mahali pasiri sana, mchana wa leo tunakushukuru kwa sababu ya kutupatia nafasi ambayo ni chache sana ya kuja kuabudu wewe. Tumejifunza ukuu wako. Ni kweli ya kwamba kwenye maisha yetu tumekuwa na vitu vingi sana ambavyo vinakuhuzunisha, vitu vya uchonganishi, vitu vya kusengenya. Mchana wa leo tunaomba Baba ukakalie hivyo viti ili ya kwamba wewe ndio ukawe kuwa kiongozi wetu. Tunapotoka katika ibada hii sasa na kurejea majumbani, tunaomba ukaweze pamoja nasi, tembea pamoja nasi, ukaturudisha tukiwa salama, ili ya kwamba tunaporudi katika vipindi vingine na mipango mingine ya mchana ukavibariki, na tunapokuwa tukiweka mahubiri ambayo yatahitaji kufanyika kuanzia juma lijalo, Yesu Kristo kasimame na wewe ndio ukaweze kuonekana katika hilo eneo. Tunapokwenda sisi kama sisi kwa ajili ya kusafisha njia, tusiende kama sisi, lakini wewe ndio ukaweze kutangulia katika maisha yetu. Neema yako inatosha, kwa jina la Yesu,